Tuangalie kuhusu tahadhari au ilani. Kabla hatujazungumzia tahadhari au ilani, umekwenda kwenye sehemu stesheni ya kuweka gari mafuta. Umeshakwenda kule? Ni nini unaambiwa usifanye pale? Nyosha mkono. Nini unaambiwa usifanye pale?
Usivute sigara.
Usivute sigara, usitumie simu.
Usitumie simu.
Vizuri sana, wapigieni makofi. Unaambiwa mambo hayo mawili, usitumie simu na usifanye nini? Usiwashe sigara. Kwa nini unafikiria unaambiwa usiwashe sigara? Nyosha mkono. Kwa nini unaambiwa usivute sigara pale? Aha. Kuna petroli. Vizuri. Kuna petroli na inaweza kupata moto kwa kasi, si ndio? Kuna wakati mwingi unaona pia kuna mabango ambayo kuna mambo umetahadharishwa. Ni nini umeshaiona mahali imeandikwa umetahadharishwa na ni wapi? Wapi umeona ambapo kumewekwa, inaweza kuwa ni bango, inaweza kuwa umewekewa tuseme, wakati mwingi wanaweka mabango, wanakushurutisha usifanye nini na ni wapi? Kwenye benki umeona nini? Kwenye benki umeona nini kwenye benki? Bango lipi umeona au tahadhari gani umeona kwenye benki? Usipige picha. Benki. Hamwendi kwenye, wangapi wamekwenda kwenye benki? Ndio maana hivyo sasa ni yeye peke yake anajua ndiye amekwenda kwenye benki. Unaambiwa usitumie simu, si ndio? Kwenye benki umeandikiwa pale usitumie simu. Aha, hospitalini. Hospitalini naam.
Wanakuonyesha mahali hospitali ilipo. Wanakuonyesha mahali hospitali ilipo.
Lakini tahadhari na yenyewe tahadhari. Nini unaambiwa tahadhari kwenye hospitali? Usivute sigara. Iko hospitali usivute sigara, naam.
Pita hapo.
Kuna sehemu hupaswi kupita, si ndio? Wakati mwingine hata wanaweka bango wanakwambia usipite hapa kumeoshwa. Si kuna teleza? Aha. Kwa hivyo tahadhari ukiangalia ni uonya watu ili wasiweze kuingia hatarini. Wakati mwingi unapata umeonywa ili usiingie hatarini. Onyo na au unaweza kuandikiwa onyo au ilani. Ilani ni kama pale umeambiwa kuwa usinunue sehemu fulani ya shamba, si ndio? Ina mwenye haiuzwi, si umeona hivyo? Ni ilani umewekewa pale. Na wakati mwingi ukiandika ilani au onyo, lazima uandike kwa herufi nini? Kubwa. Na unaweka michoro, unaandika kwa herufi kubwa. Kama unaambia watu wasivute sigara, si unaandika kwa herufi kubwa? Kama hapa shuleni umeona tahadhari gani ambayo iko hapa shuleni? Nyosha mkono. Naam.
Usitumie dawa za kulevya.
Vizuri, usitumie dawa za kulevya. Si kila mtu ameona. Na mtu hajaangalia tahadhari hiyo imewekwa kwa herufi kubwa. Si imewekwa kwa herufi kubwa? Aha, nini kingine? Naam.
Jihadhari na ukimwi.
Jihadhari na ukimwi, vizuri sana. Pia jihadhari na, kumbe wengine wanashangaa iko wapi? Huwa wasomi, oh, iko pale, wanakuonyesha jihadhari na ukimwi. Kwa hivyo umepewa pale, umeshurutishwa. Kwa hivyo kuna tahadhari zingine umeona sehemu nyingine tofauti, kama barabarani umeambiwa nini? Aha.
Kuna njia panda.
Kuna njia panda mbele, nyingine umeona barabarani.
Barabara inateleza.
Barabara inateleza.
Ajali mbele ya barabara.
Kuna mbele ya barabara.
Ajali.
Aha. Naam.
Barabara ina matuta.
Ina matuta, vizuri sana. Aha.
Kuna kivukio cha watoto.
Kuna kivukio cha watoto. Aha.
Huruhusiwi kupita kushoto.
Uruhusiwi kupita kushoto, vizuri. Aha.
Baiskeli hairuhusiwi kupita.
Baiskeli hairuhusiwi kupita pale. Aha. Aha.
Kivukio cha wanyama.
Kivukio cha wanyama, viko vyote. Kwa hivyo pale ulichora tahadhari. Ya kwanza ulichora usivute sigara. Wakati mwingine nataka usichore vile jinsi wamechora, nataka uchore kwa herufi kubwa. Si ni sawa? Uandike usivute sigara kwa herufi. Pia ulichora usitumie simu. Na mwisho jihadhari na nini?
Na ukimwi, kila mtu anajipaswa kujihadhari na ukimwi. Kwa hivyo ulichora tahadhari moja ambayo nilikwambia uchore wewe mwenyewe ndio niandike, si ndio? Aha. Kwa hivyo pale kwenye zoezi umeambiwa uchore onyo au ilani kuhusu ugonjwa hatari wa kuambukiza, maporomoko ya mawe katika barabara au daraja lililobomoka. Kwa hivyo tufike pale kuhusu tahadhari au onyo.